Mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni fahari yetu, na bado tupo katika ziara hii ambayo inaendelea ya ujumbe huu kutokea kule nchini Oman ambao umekuja na meli hii ya kifahari ya Mfalme QABOOS bin Said. Na siku hii ya leo basi, mtazamaji, kama jinsi ambavyo unavyoona wanafunzi wa shule mbalimbali kutoka hapa Zanzibar wamepata nafasi ya kuja kutembelea meli hii. Kama jinsi ambavyo unavyoona wamependeza, wamezishika bendera za Tanzania pamoja na Oman ili kuweza kumaanisha kile ambacho kimekuja na ujumbe huu. Kama ambavyo anavyozungumza, kilichowaleta hapa kikubwa ni amani pamoja na upendo. Tuendelee kuwa pamoja. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo unavyoona sura za wanafunzi ni sura ambazo ni zenye furaha kweli kweli, kwa sababu kupata bahati ya kuweza kuingia kwenye meli hii ya kifahari ya Mfalme QABOOS pia ni somo zuri kwao, na pia itakuwa ni historia kwao vile vile, kama jinsi ambavyo unavyoona itakuwa ni historia yao ya leo, lakini pia itakuja kuwa ni historia yao ya baadaye. Kidogo nizungumze kwanza na mwalimu ambaye namuona yupo kwenye msafara huu na wanafunzi ambao wamepata bahati leo ya kuja kutembelea meli hii. Mwalimu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mwalimu, unajisikiaje kuambatana na wanafunzi wako kuingia katika meli hii ya kifahari?
Ama leo na furaha kubwa kwa sababu sikufikiria kama itatokea chansi kama hii. Wamekuja na watoto wangu, wanafunzi wangu, watajisomea historia ya uhalisia jinsi utawala ulivyokuwepo, kuwa tumejenga urafiki na wageni hawa, wenyeji hawa ambao leo tumewaona live, tumewaona moja kwa moja. Tulikuwa tunasikia tu, tunaona picha, lakini leo tumewaona hasa wenyewe. Kwa hiyo ni raha zaidi, alhamdulillah.
Haya, asante sana mwalimu, lakini pia nizungumze na moja kati ya wanafunzi ambao pia nao leo wako hapa kwa ajili ya kuweza kuingia na kwenda kuona jinsi ambavyo meli hii ilivyo. Mambo, ujambo, unaitwa nani?
Poa. Jambo, naitwa Aisha, natoka skuli ya pili.
Unatoka skuli gani Aisha? Aha. Aisha, umejisikiaje leo kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye meli hii ya mfalme wa Oman?
Nimejisikia furaha sana
Ukitoka hapo utaenda kuambia nini watoto wenzako?
tena kuambia nimeona meli nzuri na kubwa sana.
Na utakuwa balozi mzuri pia kwa watoto wenzako ambia pia nao ambao hawajapata nafasi hii ya leo. Wa KTV TZ Online, kama ambavyo unavyoona wakati zoezi la wanafunzi wa skuli mbalimbali za hapa Zanzibar wakiendelea kuingia kwenda kujionea jinsi meli hii ilivyo ndani, lakini pia ujumbe huu kutokea kule nchini Oman ambao umebeba mawaziri watatu pamoja na wajumbe wengine 300 kuja hapa Zanzibar, unaondoka hapa katika bandari hii ya Malindi na kuelekea katika jumba la BAIT AL JAIB kwa ajili ya kuweza kujionea jinsi ambavyo hali ilivyo. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online.
KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo unavyoona hapa, niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe, mahala ambapo siku hii ya leo ugeni huu rasmi kabisa kutoka kule nchini Oman umetembelea katika jumba hili la BAIT AL JAIB. Kidogo mkurugenzi atazungumzia kuhusiana na ugeni huu.
Kwa kweli tumefurahi serikali kwa ujumla kupata ugeni wa serikali vile vile kutoka Oman ambao unatambulikana vizuri sana, na kwa leo hasa umefanyika ukaguzi wa jengo mashuhuri kwa Zanzibar, lakini vile vile ni jengo mashuhuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki, yaani BAIT AL JAIB House of Wonder. Jengo hili kama tunavyoelewa kwamba mnamo mwaka 2013 lilipata athari sehemu ya nyuma na kuanguka, na baadaye baada muda fulani hivi ulikuja upepo mkubwa sana na likaondoka paa la upande ule na kuanguka vile vile. Lakini kinachofurahisha kwamba baada tu ya kuanguka kwa jengo hili tulipata mawasiliano ya haraka haraka na wenzetu, ndugu zetu wa Oman, na wakafika wataalamu wa Oman mara tatu kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa hapa, tukafanya kazi ya uchambuzi wa vipi jengo hili athari zilizoomo na kuweza kujipanga kwa matengenezo. Hayo yamefanyika, lakini kama inavyoeleweka kwamba jengo hili ni mashuhuri na liko katika urithi wa kimataifa, kwa hiyo ikabidi lazim tufanye mawasiliano na UNESCO World Heritage Center Paris, na tukapata mashirikiano mazuri kabisa ya kitaalamu na kuweza kupata approval ya kwamba tunaweza kuanza ukarabati mkubwa wa jengo hili. Taarifa hizo tumewasiliana na wenzetu wa Oman ambao wamezipokea vizuri kabisa, na leo hii Mwenyezi Mungu kafanya rehema zake ya kuja kulikagua kwa sote, na tumeona hali halisi kwa sote jinsi jengo linavyohitaji matengenezo makubwa, na tushakubaliana kwamba hatua za ujenzi zianze mara moja. Na sisi kama serikali ya Zanzibar imelipokea vizuri sana na tumo katika kujipanga ili hali hiyo itekelezeke.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo ulivyoweza kuona, ilikuwa ni ziara ya msafara huu kutokea kule nchini Oman ambayo imekuja pamoja na meli ya kifahari ya Mfalme QABOOS, na leo asubuhi hii wamepata nafasi ya kuja kufanya ziara pia ama kuja kutembelea katika jumba hili la Beit Al Ajaib. Na hapa niko na balozi wa Omani hapa nchini Zanzibar, kidogo azungumzie ameonaje ziara hii na ameona nini alipoingia katika jumba hili.
Thank you very much. Mimi nitazungumza Kiarabu sasa. Alhamdulillah rabbil alamin, كان زيارة مباركة بهذه الزيارة معالي الوزير والوفد المرافق له بتوجيهات سامية بزيارة هذا بيت العجائب الصرح العظيم، وهو الذي يصافح التاريخ. بيت العجائب هو يصافح التاريخ، التاريخ العماني والتاريخ في zanzibar. هذا البيت العجائب هو الذي يعني يضع أمام المصافحة. لا يمكن أنها رسالة للعالم جميعا أن هذا البيت العجائب هو الذي يصافح التاريخ، وهو بيت يعني العماني الزنجباري. فنحن فخورين بهذه الزيارة، وإن شاء الله تعالى كل العمليات الصيانة اللي طلبت من اليونسكو ومن zanzibar والسلطنة تم الاتفاق عليها، وإن شاء الله تعالى الأمور تمشي خيرا. Asante sana hivyo nasema.
Asante sana. Mtazamaji, kama jinsi ambavyo ulivyosikia, lugha iliyotumika hapo ni lugha ya Kiarabu. Balozi alikuwa anakuza ama anaonyesha lugha yao na kuweza kukuza utamaduni wa Oman. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online.